Star wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ametoa ushauri ambao ni mrefu kidogo kwa Diamond Platnumz. Ametumia Instagram kuweza kumshauri. Ameongea mambo mengi sana ambayo yeye anaamini kwamba kama Diamond akiweza kuyazingatia basi atazidi kufanikiwa zaidi na pengine kutoka katika hali ambayo yuko nao sasa hivi, ambayo Mange anasema kwamba yuko katika hali mbaya kutokana na ile diss track kwa Alikiba, then yakatokea mambo hapo akajibizana, then akawa ametoa wimbo saa 10 baada ya Seduce Me ya Alikiba kama kujaribu kuizima hiyo, then kila mtu anajua kwamba sasa hivi wimbo Seduce Me ndio naweza kusema ni number one song kwa hapa Tanzania, kwa maana unavyochezwa namba zake kwenye YouTube na vingine vingi. So Mange Kimambi ametumia Instagram kutoa ushauri huu, hebu usikilize.
I think Diamond sasa hivi anahitaji msaada wa kisaikolojia. Tutampoteza huyu mtoto hivi hivi kiutani utani. Yaani ni kama hajakaa sawa kabisa. Kusema ukweli mpaka namuonea huruma. Yaani unamuona jinsi gani anahangaika na kuteseka kujaribu kuonyesha watu yeye ni zaidi ya Kiba. It's sad. I think Zari arudi Dar aje kumliwaza, he is losing his mind. Kiba kwenda Mbagala imebidi na yeye aende Mbagala aoneshe na yeye anapendwa. Diamond, mimi nakushauri kama dada yako, acha mashindano na Ali. Wewe ni mwanamuziki mzuri mno, una talent kubwa mno. Kwa nini unasumbuliwa kiasi hiki na mwanamuziki mwenzio? Usipoangalia Alikiba ndio atakuwa downfall yako. Fanya mziki wako for you. Acha kufanya mziki kwa ajili ya Alikiba. Sababu kubwa ya Alikiba kukufanya alichokufanya last week ni sababu yeye hana time na wewe. Yeye anaishi maisha yake, yeye anaimba kivyake. Ndio maana wewe unatoa nyimbo mwaka mzima, yeye hata time hana. Alikuwa anafanya yake. Ila wewe Ali kutoa nyimbo moja tu umepatwa na malaria kabisa, akili zimekuruka. Kwa nini usimdharau Ali kama yeye anavyokudharau? Why unamuona Kiba ni mtu wa maana sana kiasi cha kuhangaika naye kiasi hiki? Yaani sasa hivi umebaki unafanya kile anachofanya Kiba. Akienda Mbagala na wewe inabidi ukimbie Mbagala faster. Akiposti show watu wanaimba nyimbo zake na wewe inabidi uposti show hata kama ni za zamani, ili mradi watu wanaimba na wewe nyimbo zako. You have become a fan of Alikiba bila kujijua. Yaani kama vile unamadmire, you want to be like him, why can't you be yourself? Kwa nini usifanye mziki bila kumuwaza Alikiba? Mara umuimbe, mara umtukane mtu ambaye hana hata time na wewe. Hujioni kama vile unamtukuza sana? Kwani huwezi kumsahau? Tatizo ndo hivyo, managers wako ndo hao vichwa maji zaidi yako, wanakuacha unaweweseka tu. Nakwambia mdogo wangu Dai, kama usingejikweza hii juzi, Alikiba angetoa ngoma yake, angehiti kivyake bila wewe kuonekana uko chini ya Alikiba. Ila ulijileta kichwa kichwa, matokeo yake jamii ikakushusha thamani. Sasa unaweweseka kurudi ulipokuwa kabla ya Seduce Me. Good luck with that. Team Dai mtaniona mbaya, ila Dai akifuata ushauri wangu akaacha mashindano na Kiba atafanya vizuri zaidi. Nilichomwambia Diamond nimemwambia from a place of love, not hate. Ningemchukia kama mnavyodhani ningemwacha. Kama mnadhani nilichomwambia hakina manufaa kwake, basi mtakuwa hamjui story ya 50 Cent, who was at one time one of the best selling rappers in the whole world. Kilichomdondosha 50 Cent from number one to nothing ni attitude mbaya kama alionayo Diamond sasa hivi. Attitude ya kujisikia, attitude ya kutaka mashindano na wanamuziki wenzie, mambo ya kutukana wanawake zake mitandaoni. 50 naye alikuwa kutwa kutukana madem zake mitusi mikubwa, kutwa kutafuta ugomvi na wanamuziki wenzie, kutwa kujitutumua kuwa yeye ana hela nyingi, anajirekodi video, anarusha mahela, anawatambia Wamarekani kuwa yuko rich sijui nini, yani kama vituko vya Diamond. Yaani jamaa alikuwa kutwa yuko kwenye midomo ya Marekani kwa vitu vya kutafuta kiki. Mara aseme hapendi kwenye media. Mwisho wa Marekani walimchoka, na kitu kilichomuingiza kaburini 50 Cent ni bifu lake na Kanye West. Kanye West aliposhinda kwenye mauzo ya CD na 50 Cent ndo alipoishia kwa karia yake. Ndo maana namwambia aache mashindano na Alikiba, sababu atakayeshindwa atashindwa hata muziki kimoja, and so far anayeonekana kashindwa ni Diamond. So why asiache mashindano? Anayempenda Diamond atamwambia ukweli, biashara yake yeye kwenda vizuri ni lazima apendwe na watu. Akichukiwa tu na watu anapotea pote, watu wakimchoka anapotea kama 50 Cent.
Watu kama mimi, hata mtu anichukie hainipunguzii kitu. Hata nikianzisha app, watakaonunua kwanza ni wanaonichukia, sababu ni wambea wanataka kuona nilichoandika. Biashara yangu sio ya kupendwa. Nikiandika issue za kupendwa na watu, it means naandika boring things, siamshi hisia za watu. Ila Diamond bila mashabiki, bila kupendwa atapotea. Na mwanamke wake naye jeuri kama yeye anamsaidia kuongeza chuki. Sasa nyinyi wote mnaojitia team Diamond, hakuna aliyemsaidia Diamond kama mimi. Akifuata hata nusu ya nilichomwambia, everything will be fine. Ila akiendelea na huu ujinga wake wa kutafuta kiki za kipuuzi atapotezwa. Mnadhani kumpenda mtu ni kumpetipeti hata akifanya upuuzi?
Bila shaka umeusikiliza ushauri huo wa Mange Kimambi. Unadhani ni ushauri ambao una make sense, utamsaidia Diamond kama akiamua kufuata kile ambacho wamekisema ni cha kweli kuhusu Diamond Platnumz? Unahisi kwamba kama timu yake, meneja wake na mashabiki wakiamua kusisitiza katika hiki ambacho Mange amekisema, mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa Diamond ama vipi? Hebu weka comment yako hapo chini tuweze kusikia pia kile ambacho kipo katika mawazo yako. Kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili usipitwe na mambo mengi sana.